Sawa, wana Simba 2-1 kwenye mchezo kama huu wa leo, kiporo cha mwisho. Mmepata burudani ambayo mlikuwa mnahitaji kuipata?
Ya burudani tumeipata leo, umepigwa mpira wa kutosha tu mwanzo mwisho. Jamaa walivyopata goli wakajiamini wanaweza kupata goli la pili, wakatusumbua sumbua sana kupitia ule mtoto anamuita Chambo. Sasa sisi Chambo tunaenda kuvulia samaki, tukamwambia hicho kigoli kinarudi, tukafanya comeback, tukarudisha goli, tukaja kipindi cha pili tukaweka chuma ya pili, afu tukawaonyesha sasa jinsi gani watu wanavyochezea mpira. Hatuwezi kuwa wana finali afu tukawa wanacheza mpira usioeleweka, zikawa zinaguswa. Yaani pasi unaweza kuhesabu hata milioni 10 zinaweza zikafika. Kipindi cha pili kile pasi zinaweza kafika milioni 10. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Na ndio maana ndugu wetu kila muda ukiwasikia hatuchezi, wao wanajua vipolo vitaingia kwenye maji, vitayayuka, vipolo vinaliwa. Sisi hatuachi kipolo.
Kilikuwa cha mwisho, kwa namna gani kiliwapa pressure kwamba pengine kingeweza kuharibika?
Kitupa pressure kwa sababu tunaamini sisi kwenye mipango yetu, hatuamini kwenye mipango mingine tofauti. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpira unachezwa hapa kwenye pichi, wametangulia kupata goli, tunajua one mistake one goal. Wamepata goli, tumefanya makosa, lakini na wao wamefanya makosa, tukaenda tuka level pale scoreboard. Tukawa 1-1, tukaenda kipindi cha pili, tukaweka chuma ya pili. Lakini tukawaambia kwamba tutaki kuwafunga goli nyingi kama mzunguko wa kwanza tulipiga chuma 4. Nadhani unakumbuka. Hawa sio ndio baba mwenye nyumba wetu. Sasa leo hapa tumewafungia tena kufuli, leo hawalali, wamechukia. Inawezekana kesho akatuongezea kodi. Kwa hiyo tumewafunga goli 2 kwa heshima, yani kwa nidhamu. Kwa hiyo na mwanangu hapa katie neno kidogo la ushairi afu nitaendelea.
Tuko sawa mzee?
Tuko sawa kabisa.
Nawaambiaje wana Simba?
Mimi nawaambia kwa leo nimeenjoy sana kwa sababu hiki ndio kiporo chetu cha mwisho, kiporo ambacho tulikuwa tumekibakisha na hatimaye tumekipia. Labda kiporo tumesha kila chawali na marage, KMC amelala amepigika yebwege. Hii Simba ni bala haishindani na bwege, yani bado ajinyonge kwa pila la Msimbazi. Simba inaburudisha, Simba imeimarika, Simba inadhihirisha timu kubwa Afrika. Simba inatuonyesha ubora kila kukicha. Kama wewe mwana Simba piga kelele kidogo.
Bwana, munaelekea Morocco.
Ya tunaelekea Morocco na tuambie Watanzania ndege ambaye inasafirisha watu wa mkakati, watu wa kazi kwa ajili ya kwenda kumwangamiza FC Berkane. Tuna jambo nayo kubwa, tumemwambia ajiandae. Kama na yeye anaweza kuchapisha tisheti basi achapishe kama ndugu zetu hapa. Elie Mpanzu anamuogopa saizi. Treni yetu ya SGR loko tulipeleka gereji Ujerumani imesharudi sasa hivi. Saizi kwenda Dodoma dakika 25 tu uko Dodoma, mapema sana inakupeleka Dodoma. Kwa hiyo na wao ikiwezekana wajiandae saizi kuchapisha t-shirt ya wacheze mechi. Kama wanafanya mazoezi sasa tuishie Terminal 3, turejee tuje kusubiri hapa nyumbani tumalize shughuli tarehe 25. Kwa sababu tuko kikazi zaidi.
Bwana, kila la heri mzee wangu.
Asante, niwatakie majukumu mema.
Pamoja.